Turkana tuweze kupatana naye mwandishi wetu Mika Kitio aweze kutueleza, je, wakazi wa Turkana wanasema vipi kuhusiana na mada hii na labda iwapo vijana wa kule wameweza kujitosa kwenye siasa. Mika?
Nam, asante sana mwenzangu Chichi Josephine. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti hii ya Turkana, hususan hapa mjini Lodwar. Swala zima likiwa swala hili la nguvu ya vijana katika siasa. Je, vijana katika kaunti hii ya Turkana wanasema nini kuhusiana na mchakato mzima?
Jina naitwa Joseph Ijalan kutoka hapa Lodwar. So kwa zile uongozi ambayo iko saa hii ndio wanajaribu kuleta youth kwa hii parties ama kwa siasa. Lakini hapo nyuma hatukuwa tunahusishwa, tulikuwa tunaambiwa tu si kwa vijana ndio viongozi wa kesho, vijana ndio viongozi wa kesho. Lakini sasa hii kwa sababu vijana wamegundua kwamba kesho haifiki, ndio sasa hivi ndio sasa tunaanza kuletwa kwa karibu.
Mtandao umechangia.
Mtandao inachangia vizuri, ndio maana nasema hakuna pale mtandao naona kwamba inachangia vibaya, kwa sababu Kenya hawa vijana wanakosoa ule kiongozi, wanakosoa ile ajenda alisema ama ile sera aliuza na baada hajatimiza. So mtu anaona hatapata nafasi ya kukosoa katikati ya watu, anakuja kuamua kuja kwa TikTok ama kwa Facebook ama kwa WhatsApp ama kwa Instagram, anakosoa huko, kwa sababu huko watu pia wanapatikana.
Nam, asante sana, tuzungumze na wewe, songea hapa hivi. Majina yako wewe binafsi ni nani? Na je, unaona vijana wana nguvu gani, nguvu katika siasa? Tuangalie kamera iko hivi. Majina yako, anza kwa majina.
Okay, kwa majina naitwa Ezekiel Elim, mkazi wa hapa Turkana County. Mi naona vijana wamejitokeza sana kwa hii mambo ya siasa na ningeomba tupewe nafasi na hizi chama za kisiasa. Ningependa walegeze kamba kwa hii mambo ya registration kama membership wa chama so that vijana wengi waingie pale na vijana wengi tu, saizi vijana wengi wameregister kama wapiga kura. So ningeomba vijana wajitokeze kwa wingi na wasimame kwa hii viti ya MCA, hii maposition yote tunaweza.
Je, unaona kwamba vijana viongozi wa sasa wamesahau vijana katika masuala ya kisiasa?
Naona viongozi wa saizi wametuweka kando, wametutenga na muda wao pia inafika. Kufika 2027 ndo mambo yao ya mwisho. 2032 hakuna kiongozi mzee atakuwa pale, itakuwa ni vijana wame occupy space zote.
Na asante sana, tuzungumze na wewe hapa hivi. Majina yako wewe binafsi, unaona wana vijana wana nguvu katika masuala ya kisiasa, vyama vya kisiasa nchini?
Kwa majina naitwa Jackson Aipa Ekwom. Kwa upande wangu nimeona hivi majuzi vijana wakiwa wamejimobilize katika mtandao, wakikuja pamoja, wakiongea sauti moja. Lakini wanasiasa wa vyama tofauti tofauti wameona vijana kweli wako na nguvu, wamejitokeza kusema kwa sauti moja kwamba sisi kama vijana tuko nafasi katika taifa hili la Kenya kuongoza pia nchi na pia kusema yale ya ambaye haitakani kwa hii nchi ya Kenya.
Unaona kwamba viongozi wa sasa, je, wamewapa vijana nguvu katika masuala ya kisiasa na changamoto zipi ambazo vijana wanapitia?
So kwa hivyo hakuna nguvu yote ambayo vijana saizi wako nayo, kwa sababu vijana wengi saizi wako nyumbani, wale ambao wanasoma pia saizi wengi wako nyumbani, pia wako na vyeo ambayo makaratasi ambayo wako nayo kwa masanduku ambayo inakaa na wana kazi.
Unaona kwamba pengine mitandao ya kijamii, je, itasaidia vijana kuingia katika masuala ya kisiasa na kuchaguliwa mwaka ujao?
Yes, kwa hivyo ninaona kwamba viongozi wetu wakisaidia vijana wanasaidia katika mambo ya kisiasa ya 2027. Na mi naona vijana watajimudu kwa sababu wengine wataania viti mbalimbali na pia wengi watajisaidika pia na watakuwa viongozi.
Na wewe binafsi pengine unaona kwamba hao viongozi ambao wako kwa sasa wanaelewa zile changamoto ambazo vijana wanapitia?
Wanaelewa changamoto yenye vijana wanapitia. Kijana kazi yake ni kupiga kelele. Hawa kazi yao ni kupiga tu kelele, oh, tunataka uongozi, tunataka. Na ukimpatia, hebu jaribu patia uongozi hata wiki moja peke yake, uone vile uongozi itaharibika.
Wewe binafsi ni mzee ama bado ngali katika ile umri wa vijana Gen Z?
Mimi siko huko kwa Gen Z na siko kwa wazee. Mimi miaka yangu saizi niko na miaka 55. Ni ile uwezo sina, ningesimama.
So mimi napinga mwenzangu kwa sababu mimi ni kijana na naona vile vijana wenzangu wanaumia.
Wewe unaona kwamba pengine mitandao kwa sasa ambayo vijana wanachangamkia inaweza kusaidia vijana kuingia katika siasa mwaka ujao waweze kuchaguliwa?
Kwa maoni yangu, kulingana na mitandao, kwa sababu vijana wa sasa wengi ndio wako na mitandao, inaweza changia kuingia kwa sababu hao ndio wengi wanaangalia mitandao, wanafuata na kuja kwenye kuna mkutano.
Bila shaka ni wakaazi ama vijana kutoka kaunti hii ya Turkana wameweza kudadavua mengi zaidi kuhusiana na swala zima la nguvu ya vijana katika siasa nchini Kenya. Kutoka kaunti ya Turkana, nikiripotia TV47 na kurejesha kwako katika studio zetu za TV47. Kwako Chichi Josephine.
Shukran sana Mika Kitio kwa kuweza kuzungumza na pia kuweza kutupa taarifa kutoka kule kaunti ya Turkana. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji, tunarejea hapa studioni.